Mheshimiwa Esther Amos Bulaya atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Nitajikita katika kusisitiza umakini, usimamizi kwenye mikataba yetu kwa maslahi ya taifa letu. Hatuhitaji kujikwaa tena, lakini viporo tulivyoviacha lazima tuvifanyie kazi. Mheshimiwa Spika, wewe unajua mwaka 1997 kampuni ya Songas ilianzishwa kama kampuni binafsi ambapo serikali tulikuwa tuna hisa ya 40%, na kampuni hii ilikuwa inafua umeme kutoka katika visima visima vya gesi vya Songosongo. Sasa Mheshimiwa Spika, tunajua kwa nini serikali iliamua kuingia ubia. Ni kutokana na tatizo kubwa la umeme ambayo iliikumba taifa letu miaka ya 90 mpaka 2000. Lakini kutokana na kusuasua na sintofahamu kutokea kutokana na uhalali wa hisa na mali za serikali katika uwekezaji huu, Mheshimiwa, bunge lako tukufu kupitia kamati inayohusiana na masuala ya nishati mwaka 2008 ilitoa taarifa kwamba mradi huu haunufaishi taifa letu, serikali yetu inapunjwa, na ikapelekea CAG kufanya uchunguzi. Moja ya mambo yaliyobainika, Mheshimiwa Spika, ni kwamba mbali ya uwekezaji wa serikali ya Tanzania wa 40%, TANESCO ilihamisha mali na madeni kwenda kwenye kampuni ya Songas. Mali ambazo zinazohamishika zilikuwa zina thamani ya dola za Kimarekani milioni 1. Lakini pia Mheshimiwa Spika, mali zingine ni sehemu ya Ubungo Complex. Mali zingine ni sehemu ya ardhi iliyokuwa inajengwa bomba la gesi kupeleka kwenye kiwanda cha saruji Wazo. Lakini vile vile makubaliano yalikuwa yanasema Songas ilipe deni la mkopo lenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 45.88. Mheshimiwa Spika, hadi tunavyozungumza leo ni Songas hawakuhamisha lile deni, zile pesa, lile deni linalipwa na TANESCO kupitia capacity charge kwenye ankara ya kila mwezi. Na hii CAG amesema kwa sababu TANESCO inaendelea kulipa lile deni wenyewe, serikali yetu ingeongeza thamani kwenye mradi na tungekuwa tuna hisa. Lakini mpaka tunavyozungumza, Mheshimiwa Spika, hili halijafanyika. Mbali na kamati yako, kamati ya bunge inaisimamia serikali kutoa maoni, mbali na CAG, tunapata kigugumizi wapi kulinda mali ya nchi yetu? Na mkataba unaturuhusu. Na Mheshimiwa Spika, kipindi hicho hicho tuliingia mkataba na makampuni 936 katika kuhakikisha tunazalisha umeme wa dharura. Na makampuni yale uchunguzi ulivyofanyikwa ikaonyesha kabisa yalikuwa na gharama kubwa mpaka tunavyozungumza mpaka 2018, kutokana na mikataba ile ya makampuni yale 936, TANESCO imekuwa na deni la bilioni 938. Lakini Mheshimiwa Spika, cha kushangaza, kati ya makampuni 936 yaliyofanyiwa uhakiki ni makampuni 23 ambayo yenye thamani ya deni ya bilioni 643. Hivi tunavyozungumza IPTL yenyewe imeshindwa kuthibitisha deni ya bilioni 1.2. Hivi tunavyozungumza makampuni 913 yameshindwa kuthibitisha deni ya bilioni 291. Tujiulize kama taifa, tuna wanasheria? Tujiulize kama taifa, hata kama tunapata crisis, lazima tuwe makini katika kuingia mikataba. Tuwe makini katika kuhakikisha mbali na kutatua tatizo, tusiingie gharama kubwa. Hizi pesa zingeenda kumaliza miradi ya umeme vijijini. Hizi pesa inawezekana tungepeleka katika miradi ya maji. Mheshimiwa kakaangu Kalimani, nenda kamalize haya madudu, yanatia aibu na inafanya TANESCO lishindwe kujiendesha. Lakini tukija kwenye madeni, bado sijazungumzia Mheshimiwa Spika, deni la TPDC la bilioni 246. Mheshimiwa Kalimani, unajua hili deni tena la TPDC, hili deni CAG amesema shirika letu linaweza likaporwa mali na benki ya Exim ya China kwa kushindwa kulipa. Lakini wakati hii TPDC ni shirika la serikali, serikali wenyewe mnadaiwa na TANESCO bilioni 258. Ili kulikomboa shirika letu, mngeweza tu kwenye lile deni mnalodaiwa mngewalipia hawa TPDC hiyo bilioni 240 na bilioni 9 inayobaki mngewapa TANESCO. Nije kwenye uzembe wa kusimamia mikataba hata kama inatulinda. Mheshimiwa Spika, mwaka 2004 serikali iliingia mkataba na kampuni ya Pangea kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya umeme kwenye mgodi wa Buzwagi. Na Mheshimiwa Spika, kwenye makubaliano ya ule mkataba ilikuwa kwanza wafungue benki ya pamoja, kwa sababu kwenye makubaliano Pangea walikuwa wanakata dola 5,000 mpaka 3,500 katika kila nusu saa ya ankara ya mwezi. Lakini mheshimiwa, ninavyozungumza mpaka sasa hivi na yale makubaliano ili zile pesa ziende TANESCO, hivi tunavyozungumza, na lengo lake ilikuwa kufanya miundombinu ikitokea itilafu, hivi tunavyozungumza takribani miaka 10 benki ya pamoja haijafunguliwa. Zile pesa zilikuwa zinaingia kwenye akaunti ya Pangea na TANESCO ilikuwa inafanya ukarabati kupitia pesa zake. Tunavyozungumza bilioni 10 TANESCO haijalipwa. Aibu. Na hii tabia ya kutosimamia makubaliano ya pesa zetu wenyewe, mikataba tunayoingia, tunapata kigugumizi gani? Tunaogopa wawekezaji wakati mikataba inatufeva. Haya, hata mikataba yetu wenyewe. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, unajua TANESCO haijaingia makubaliano ikaenda kufanya ukarabati wa mkongo wa taifa, na mpaka sasa hivi inaidai Wizara ya Mawasiliano bilioni 8. Hakuna mkataba. Na mpaka Juni 2020 CAG anasisitiza ingieni mikataba. Lakini Mheshimiwa Waziri, lazima tufanye uchunguzi kwenye mitambo yetu ya kuzalisha umeme. Mtambo wa Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2 ilijiwekea malengo ya kuzalisha megawatt 398. Lakini hivi tunavyozungumza malengo hayajatimia, wamezalisha megawatt 290. Nenda kule nenda Mwanza Nyakato, najua una mradi kule, ilikuwa izalishe megawatt 300, megawatt 63, lakini wamezalisha megawatt 36. Hiyo ni miradi miwili, ukijumlisha hapo ni megawatt 155 zimepotea. Na hiyo yote wanasema ni tatizo la mitambo. Huwa nani wa Nyakato anakuambia ni tatizo la kulikuwa kuna matatizo kwenye mashine 4. Sasa hii ukienda haya matatizo ya kiufundi kwenye miradi mingi, hivi ni megawatt ngapi ambazo tunapoteza? Sasa Mheshimiwa Waziri, haya ni mambo ya msingi ya kwenda kuyaangalia. Lakini Mheshimiwa Spika, ningependa pia kuzungumzia Mheshimiwa Waziri tatizo la mita kwenye mita kuu Ambazo linasoma ni namna gani umeme wetu unavyozalishwa, ni kiwango gani unapotea. Najua mlinunua mita 666, lakini mita zinazosoma ni mita 336. Hii inachangia kutojua umeme unaozalishwa ni kiasi gani unapotea. Lakini vile vile hili tatizo linatuletea hasara na inaongeza gharama ya uendeshaji.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Esther Bulaya. Tunakushukuru sana kwa mchango wako.